Yanga imemaliza ama imemalizana na Bernard Morrison akisaini mkataba wa mwaka mmoja kurejea klabuni kwa masharti kadhaa, lakini kuna balaa kubwa wanalifanya kazi kwa usiri mkubwa sana. Kuna balaa kubwa ambalo Yanga wanalifanyia kazi kwa usiri mkubwa sana. Balaa gani hilo? Twende sawa. Hii ni Talent TV, Instagram, Facebook na hapa YouTube tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Lengo la kukuhabarisha ni kupata info zote za michezo na burudani ambazo zinajiri masaa 24 siku 7 za wiki. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki au upo Tanzania sehemu gani, itakuwa ni poa sana. Sasa tunaambiwa Yanga wafuata mido Ulaya, na ni kwamba Yanga tayari imemalizana na Bernard Morrison baada ya kumpa mkataba wa mwaka mmoja kurejea klabuni kwa masharti kadhaa, lakini sasa unaambiwa kuna balaa kubwa wanalifanyia kazi na hiyo wameamua kuifanya siri kubwa. Yanga imeweka wazi kwamba wanashusha mastaa watano wa kigeni na jina kubwa jingine ni Mrundi Gael Bigirimana. Ni kiungo ambaye ukihesabu timu alizocheza Ulaya inashtua kidogo, lakini Talent tumejiridhisha kwamba kupitia kwa Cedric Kaze na wakala wake Yanga imepambana kumshawishi atue Tanzania. Amepitia klabu kama Coventry City, Newcastle United, Rangers na sasa Glentoran ya Ireland ya Kaskazini. Sasa matajiri hao Yanga GSM wako katika mazungumzo matajiri wa Yanga GSM wako katika mazungumzo ya kumrudisha Afrika Bigirimana ambaye ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya Burundi. Amewahi kutamba na Newcastle United ya England ambayo anashabikia Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Nami nitamatishe niseme sina la ziada. Ikiwa bado huja subscribe, basi huu ndo wakati wako sasa. Gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, langu jina Ali Mshana. Chao.